Spotlight.
Alright, so we're right back in the building and as I told you, leo tuko na mgeni ambaye kwenye engo ya mziki ambao anaufanya ni moja kati ya mtu ambaye ni mnoma sana. Watu ambao walishabahatika kwenda kwenye show zake watakuwa wananielewa vizuri sana nikisema ni mnoma. Ni moja kati ya jamaa ambaye anaimba sana kwenye industry ambayo anaifanyia mziki, nazungumzia Singeli, lakini pia kwenye show zake basi mtalala chini, mtanyanyuka, mtagaragara, alafu hamna kitu mnaweza kufanya. Anyways, ndani ya mjengo leo tuko naye Sholo Mwamba bwana. Karibu sana.
Kwa hiyo bwana, asante sana, asante sana. Nimefurahi kufika hapa, nimefurahi kufika.
Karibu sana bwana.
Unajua unaweza ukawa mkubwa kwenye tasnia ya muziki, lakini kuna sehemu unaweza usiwahi fika.
Yep.
Kwa hiyo kwangu mimi napo ni faraja kuingia hapa, napo ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Kwa kweli. Karibu sana bwana.
Yeah.
Anyways, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye atakuwa ni performers wa kwenye Sauti za Busara, tena wa main stage kabisa. So tuambie, unajua kuna watu waga wanakuaga ama kuna wasanii wenzako ambao waga wanachukuliaga majukwaa kama Sauti za Busara kama majukwaa ya kizee ambayo hayamuongezei kitu chochote kwenye career yake. Wewe ni kipi ambacho kilikufanya ukawa moja kati ya watu ambao wataperform kwenye lile jukwaa?
Unajua mimi moja kwa moja na present muziki wa Singeli.
Yep.
Na kila msanii wa Singeli ukimuuliza, Singeli ni muziki ambao umetokea mtaani.
Yeah.
Muziki si wa asili. Umeona bwana, kwa maana hiyo kuna maudhui moja kwa moja ili kubeba huo ujumbe ambao wao wanausema, na mimi mwenyewe nikiwa nausema mmoja wapo, lazima kwenda kufanya katika matamasha yatatambulisha muziki kwenye asilia hiyo ambayo wanaitaka. Kwa sababu unaposema asilia, muziki asili, umeona bwana, kwa hiyo tunarudi kwenye makabila yetu ambayo yapo katika nchi yetu, au sio bwana?
Okay. Yep.
Au tunaizungumzia Afrika kwa ujumla.
That's
Umeona tuna tamaduni zetu. Kwa hiyo kwenye jukwaa la Sauti za Busara kuna wasanii tofauti tofauti wanatoka katika nchi zao, wanakuja kuonyesha kacha yao.
yeah.
Kwa hiyo kupitia jukwaa hilo hilo tena tunaenda kuionyesha Singeli.
Okay.
Kwangu ni mara ya pili kwenda kufanya tamasha la Sauti za Busara.
Yep.
Ni tamasha ambalo naliheshimu sana sana sana, kwa sababu hata ukiangalia safari zangu ambazo nimeweza kwenda nchi za nje limesababisha ili tamasha la Sauti za Busara. Kwa hiyo kwangu nalichukulia ni tamasha kubwa kubwa sana sana sana. Ni tamasha ambalo naamini kabisa kwa namna vingine lina uwezo wa kupeleka msanii kimataifa zaidi. Kama unavyoniona Sholo Mwamba sasa hivi nimekuwa kimataifa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe najivunia kufanya tamasha hili la Sauti za Busara.
To international.
Kwa hiyo sio tamasha ambalo la kizee, ni tamasha kubwa na la kibabe na ambalo tangia lianzishwe mpaka sasa hivi ni tamasha ambayo ndio lilobaki na linafanya vizuri kwa miaka kila siku na kede kede.
Yeah. Okay, sasa tarehe 9, 10, 11 tutakuwa Zanzibar pale Ngome Kongo kwa ajili ya Sauti za Busara mwezi wa pili inazungumzia. Na wewe ni mmoja kati ya performer na itakuwa inaruka live kupitia ST Bongo. Sasa mimi natamani kwanza uzungumze na watu ambao pengine wana sita sita kwenda Zanzibar, lakini wana sita sita pia kuzifuatilia hizo live ambazo zitakuwa zinaruka kule. Waambie watakuwa na miss nini au anything kwa sababu unaijua vizuri Sauti za Busara.
Watakuwa wana miss kitu kikubwa sana sana sana, kwa sababu wasanii kwanza ambao walikuwepo pale sio msanii ambaye anaimba tu playback. Umeona bwana, pale mtu anakuwa na timu yake kubwa, kuna mpiga gita, kuna mpiga ngoma za asili. Kwa hiyo kila mtu ametengeneza na testa yake ya mziki, lakini kutumia watu zaidi ya mmoja.
Okay.
Kama kwenye Singeli una watu wanatuona tukiwa na DJ Tito, lakini kama walishaona show yangu ambayo nimeweza kufanya mwaka uliopita Sauti za Busara na tamasha ambayo nimeweza kwenda kufanya Ujerumani, wameona nimesafiri na watu zaidi ya 10. Kwa hiyo sasa kama kuna mtu alimiss kuona Sholo Mwamba anafanyaje au anafanyaje show yake akiwa kama hivyo anavyosema kwenda kufanya zaidi ya watu 10, umeona bwana, waje kuona Zanzibar, kwa sababu yani si nisemaje, mtu kama mimi au sio bwana, naamini hii ndo daraja langu ambalo la kwenda kuonyesha uwezo wangu mkubwa kati yangu mimi na wasanii wengine wanaofanya karia hii wa muziki wa Singeli.
Okay.
Umeona? Kutoa muziki, kuperform kupo, lakini kuna utofauti gani? Una udambwi gani ndani ya jukwaa? Kwa maana hiyo Hiyo inanifanya niongeze vitu vingi kwenye safu yangu ya timu yangu ya Sholo the Rock ambayo tunaenda kuperform pale kwenye jukwaa hilo.
Okay.
Kwa maana hiyo mtu akikosa atakuwa amekosa kitu kikubwa ambacho kinaweza kumuonyesha kati ya utofauti wa Sholo Mwamba na wasanii wengine. Kwa hiyo niwaombe tu kama kuna mtu anahitaji kuja Zanzibar Ngome Kongwe kulifuatilia tamasha hili live kabisa, au sio bwana? Yaani aje Zanzibar, kila kitu kipo poa kabisa, na kama unavyojua Zanzibar ni eneo ambalo lenye amani na lenye furaha. Umeona bwana? Kwa hiyo tukija tena, kama kuna mtu atashindwa kunyanyuka kwenda Zanzibar, umeona bwana, asisite kuangalia TV yetu, au sio bwana?
Yeah. Okay, so kwa kumalizia tu kabla tujaendelea na stories nyingine kuhusiana na Sauti za Busara ni kwamba itakuwa inakurukia live kupitia ST Bongo kwa siku zote tatu live kutokea Ngome Kongwe Zanzibar. I was there last year, nafikiri pia wale ambao walipata bahati ya kufuatilia ilikuwa ni noma sana. Na moja kati ya kitu ambacho waga kinafanya vizuri sana ni miziki ya kwetu, specifically Singeli. Kwa hiyo sidhani kama unatamani kumiss hii show bwana. Lakini sasa back to you, Sholo Mwamba, mimi nataka turudi kwanza kwako. Unajua uko nje nimesikia majina mengi sana ila wanakuita mbabe wa stage. Yani hakuna msanii wa Singeli ambaye anakupata kwa kuperform kabisa hapa ndani.
Yeah.
Sasa tupe siri yako. Nipi siri ndugu yangu? Mbona unafikia leo? Kwa sababu unajua sio poa.
Kwanza kabisa mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu sababu hii nafasi ambayo nimeipata kila siku, au kuna muda nakaaga mwenyewe peke yangu nafikiriaga, laiti singekuwa huu mziki wa Singeli ningeenda kufanya kazi gani? Na ukifikiria hata shuleni wakati nasoma sijapambana kiivo kwenye masomo, umeona. Kwa hiyo nikajikuta nadondokea tu kuishia kidato cha 4, umeona bwana. La nishukuru Singeli imeweza kunifanya nimekuwa mtu mwingine kabisa.
Yeah.
Ninapopita, ninapokaa, familia yangu, umeona, wote nimekuja kuwafanya watu wengi waheshimike na mimi mwenyewe niheshimike. Kama unavyoona serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, au sio mama yetu kipenzi, wenyewe siku hizi tunamuita mama wa taifa. Umeona bwana, ananisapoti na anasapoti Singeli kwa nguvu kubwa sana sana sana, umeona bwana. Kwa maana hiyo ukija kusimama kwenye jukwaa, ujue lazima uhakikishe ile nafasi yako mtu mwingine asiweze kuichukua wala hata kuisogelea. Umeona? Kwa hiyo mimi najua kabisa yani hii ndio sehemu yangu. Na kama unavyojua hata sasa hivi ukija kwenye miziki watu wengi wanarekodi audio zao. Umeona? Kuna msanii mwingine tu ametokea tu mtaani tu, lakini akafanya audio yake na ikahit, au sio bwana, na wimbo ukawa mkubwa kabisa na akatambulika mpaka kwa mashabiki. Umeona? Lakini sasa inakuja kimbembe pale kusurvive ndani ya ule mwaka, umeona bwana, kutoboa tena mwaka mwingine kwenda miaka miwili mitatu, umeona. Kwa hiyo inakuwa hicho kitu kinakuwa hakuna. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza ndani ya muziki, na ndio maana nikuta kama mimi Sholo Mwamba, wasanii wengi tu wamekuja kwenye game hii hapa ya muziki wa Singeli, umeona bwana, lakini ile nafasi yangu kisogelea iko pale pale, umeona.
Iko pale pale haiguswi.
Wengine mpaka wanajipa majina, au mimi ndo mfalme wa Singeli sina nini, lakini wewe unakaa unamwangalia unaona hizi ni mbwembwe tu, au sio bwana?
Okay.
Kuongea kujimwambafai ipo kwenye mziki wetu, au sio bwana? Kwa maana hiyo ni kitu cha kawaida. Wewe unamwangalia unaona pale. Tukija kwenye tunzo, kama unaona unachukua tunzo zako za mtumbuizaji bora, umeona bwana, hivyo unaenda Ulaya, umeona bwana. Sasa kwa mfano kama mwaka jana, tuzo mwaka jana nimechukua tunzo ya mtumbuizaji bora, sijakaa sana, nimesafiri nimeenda Ujerumani, umeona bwana, au sio?
Yep.
Nikafanya matamasha nikarudi huku, na umeona kwenye jukwaa la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nimekuwa nikiperform kwenye majukwaa tofauti tofauti.
Yeah, that's true.
Umeona, nimefanya matamasha mengine tofauti tofauti ndani ya mwaka 2023. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiangalia sehemu yangu ile ya utumbuizaji bado nipo nayo na naifanyia fresh kabisa, naitendea haki. Umeona bwana. Kwa hiyo inapokuja ile sehemu ya utumbuizaji au kwenye jukwaa pale, hata aje msanii huyo, yani hata aje msanii gani?
Okay.
Yaani hata aje nani? Yaani hiyo nakwambia mshikaji wangu. Yaani hata aje nani?
Mimi sikupingi.
Umeona bwana, jukwaa lile pale hivi na vile, mimi bwana Sijui nisemaje yani. Umeona bwana? Yani hiyo ndo naonaga ndo sehemu yangu ambayo
Yeah, nafikiri ndio maana wanakuita king wa performance.
ya
Yaani hakuna ambaye waga anakusogeza hapo. Lakini pia sasa hivi singeli imekuwa ni mziki ambao una ushindani sana.
kabisa.
Sio tu kwenu nyinyi wasanii wenyewe wa singeli, lakini mpaka wasanii sasa hivi wa Bongo Flava pia wanaingia kwenye singeli nao wanapambana nayo. Wewe kwa upande wako hii unaionaje ama unaichukuliaje?
Kila siku hata waandishi wa habari pamoja na watu wengine walikuwa wakiniuliza sana hili swali, au sio bwana? Na mimi nilikuwa nawaambia kwamba lazima mziki ukue, lazima mziki utanuke, au sio bwana?
Yeah.
Kwa maana hiyo kama mziki utanuke lazima tukaribishe watu wengine waje kuimba mziki. Umeona bwana? Amapiano ilikuja hapa Bongo, lakini walikuwa wanaimba wa South Africa. Lakini tulivyoanza kuimba na sisi wa Bongo tukaifanya imekuwa kubwa.
Okay.
Umeona bwana, mpaka kesho watu wanaipenda na waendelea kufanya. Kwa maana hiyo hata ukiangalia kwenye singeli, umeona kuna kipindi cha kati hapa mimi nimerekodi na Harmonize, au sio bwana?
Kuipenda.
Hivyo akina Rayvanny wameimba na akina Dulla Makabila, umeona bwana?
Yeah.
Hivyo akina Meja Kunta waliimba na kina Lava Lava, mziki ukawa
Mkubwa.
unatanuka unatanuka, na ndio maana umeona mpaka leo wasanii wa singeli bado tupo na mziki wa singeli bado upo. Kwa hiyo tungefanya sisi peke yetu kusingekuwa na wigo huo.
Bado.
Umeona, lakini kwa sababu tumekaribisha watu wengine ndio maana kumekuwa na wigo huo.
Okay.
Umeona bwana, kwa maana hiyo kuja kwa wasanii wa Bongo Flava kufanya karia yetu ya mziki wa singeli imetuongezea mafansi na tumebadilishana nao mashabiki, mashabiki zao wanashabikia mziki wetu, mashabiki zetu wanashabikia mziki wao. Kwa hiyo tumekuwa kitu kimoja. Umeona bwana, kwa hiyo ni kuendeleza hii kwa kasi na kwa ukubwa zaidi. Umeona, kwa mfano kama tumeona hapa wimbo aliofanya msanii nani D Voice na Diamond, au sio bwana?
Yeah.
Umeona mazingira, wimbo umetanua tena, umetanua wigo.
Umeenda ya umekuza industry pia.
Kwa maana hiyo jinsi Simba anavyofanya vile, napo kuna kuwa na muonekano wa muziki wetu. Kama unavyojua mwanzo tulikuwa tunaonekana watoto wa kiuni. Kama mimi ukifuatilia historia yangu inaonyesha kabisa nilikuwa mtoto wa kiuni, lakini leo hii umeona nakaa hapa na kunja nne, au sio, mic na Watanzania wote wananisikiliza mimi. Umeona bwana, huyo huyo ambaye mwanzo alikuwa anaonekana lakini kupitia hii nafasi namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana.
Alikuwa anaonekana muuni. Okay, lakini inaonekana ama inasemekana semekana huko chini chini kwamba ma brothers nyie, mfano wewe Mafongo hampendi kabisa ambavyo Dogo D Voice ambayo umemzungumzia hapa anakuwa anaimba singeli yake, mnasema kwamba kuna matusi sana ndani yake na hampendezwi.
Unajua muziki hisia. Muziki ni hisia. Hata mimi ninapokaa hapa naweza nikikaja kitu nikasema da, sijui niandike muziki kuhusu Stibongo, au sio bwana? Lakini nizungumzie ndani yake, nizungumzie kitu gani? Umeona bwana? Kwa maana hiyo kila mtu ana hisia zake. Umeona bwana, ndani ya muziki anapofanya muziki wake. Mimi siwezi kumwekea mtu mipaka ya kufanya muziki wake. Kila mtu ana muziki wake. Umeona bwana, kila mtu ana hisia zake. Kwa hiyo mimi naona kila mtu tu afanye tu muziki wake. Umeona bwana? Lakini siwezi kukaa kwanza kumzungumzia mtu, wewe si muziki wako hivi, si hivi na vile, hapana hapana hapana.
Okay. Sawa bwana, lakini nataka turudi kwenye ngoma yako Brand New Joint hii ambayo ni kama inspiration fulani, unajua. Hivi idea hii Katuona ilitokea wapi?
Katuona.
Kwa sababu unajua kwanza watu hawakutegemea hichi kitu kutoka kwako.
Katuona.
Alafu pili imekuja kuwa ngoma fulani hivi amazing sana, ni ngoma kali sana. Yaani idea ilipatikanaje?
Nice.
Ulikuwa kwenye situation gani wakati unaiandika hii ngoma?
Kusema kweli kwanza ni shukuru timu yangu ambayo imekuwa na nyimbo nyingi sana ndani.
Okay.
Na kazi nyingi sana. Kama mwaka huu watu wategemee kuona makolabo kutoka Nigeria, kutoka Kenya. Umeona bwana, makolabo ndani hapa hapa ya wasanii wa ndani, lakini ni wengi wa Bongo Flava pamoja na wasanii wa Singeli wachache. Umeona bwana? Yani mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mawe mawe mawe.
Okay.
Umeona bwana? Lakini kama nilivyosema nishukuru timu yangu kwa sababu nyimbo zipo nyingi.
All right.
Lakini baada ya kurekodi huu muziki kwa kipindi kifupi, au akaona huu muziki ndio unatakiwa uende.
Okay.
Ni wimbo ambao nilirekodi mwezi wa 11, umeona bwana, kwenda mwezi wa 12, na nilikuwa sina mpango wa kuachia tena kazi nyingine.
Okay.
Lakini baada ya kutoa kazi na wakisikiliza, Umeona bwana, mshawishi mkubwa alikuwa Mr Selector ambaye ndio producer wa huyu muziki. Umeona bwana, kusema kweli kulikuwa na chachu ya kuufanya muziki utoke kabla hata ya kupinduka mwaka, kwa sababu tulikuwa tumekwenda kwenye mwezi wa 12 na kipindi kile kila mtu anaomba dua, Mwenyezi Mungu nibariki niweze kuvuka mwaka.
Okay. Vuka salama.
Umeona bwana, kwa hiyo nikaona moja kwa moja kama Mwenyezi Mungu atatubariki na tutapindua mwaka, basi Mungu atakuwa ametuona.
Okay.
Umeona bwana, ndio kitu kikawa kama hiyo, Mungu kaniona bwana, mbona mimi mwenyewe nilikuwa kibaka nyuma huko, umeona, lakini sasa hivi Mungu ameniona, au sio bwana, na mali zangu na watu wengi nyuma na mafansi wangu wananitegemea, nasaidia watu tofauti tofauti.
Okay.
Umeona bwana, ukiangalia ndani akaunti nasoma, au sio?
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia unaona kweli mimi Mungu kaniona, umeona.
Kaniona.
Kwa hiyo vikawa nachukua kimoja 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 kimoja, umeona bwana. Alafu unajua sasa hivi muziki sasa hivi uandiki tu peke yako. Muziki sasa hivi unashirikisha watu, nakaa nao ndani, au sio, mnapiga story nini. Ndio maana nasema nishukuru timu yangu kwa sababu tumesaidiana wote kwa pamoja.
Kwenye kupatikana kwa hii ngoma.
Tukaipatikana hii ngoma, kwa sababu kila mtu kimueleza anakupa mikasa yake.
Okay.
Kila mtu anakupa mikasa yake. Kwa hiyo ukichanganya unakuta vitu vizuri na vitu ambavyo tumeviimba kwenye Katuona, vitu vyote vipo mtaani, vipo kwenye maisha halisi kabisa ya kwetu sisi tunavyoishi.
Yeah.
Umeona bwana, kwa maana hiyo Mungu ametuona.
Okay. Okay. Mimi nataka turudi sasa kwenye zile shows za nje. Ni kitu gani ambacho hauwezi kukisahau kabisa ulivyoenda huko Germany kufanya show yako, ndugu yangu?
Kutoka nje ni vizuri sana sana sana, kwa sababu inakusaidia wewe kutanua wigo wa mashabiki pamoja na muziki wako. Lakini kikubwa zaidi kusema kweli siwezi kukisahau kwangu ilikuwa lugha. Lugha kusema kweli ni changamoto sana kwa wasanii sisi ambao tunatokea katika maisha ya chini. Umeona bwana, ambao elimu kidogo inakuwa imepiga chenga.
Okay.
Umeona, unaweza ukawa kwa sababu ni msanii tunaweza ukapata vitu tu vichache ambavyo vya kufanyia show. Umeona, put your hands up. Si hivi unajua zile, au sio bwana, yani vitu ambavyo vipo kwenye muziki, yani hata ukikaa tu nyumbani ukiweka CD ya msanii yoyote wa Ulaya utamuona kwenye za show anavyoongea na watu.
Okay.
Lakini sasa unamisi yani kwa sababu kijiji umekishika.
Okay.
Umeona, kwa hiyo unabidi utambe nacho yani. Oya, mimi ndo mwamba ujue nyinyi, au sio bwana, si hivi na vile, si yani unajua unaongea nao yani wanacheka, wanafurahi kwa sababu unaona baadhi ya msanii mwenzio amekutangulia kwanza kwenda kufanya show, au baada ya wewe kutoka kufanya show kuna msanii mwingine amefuata. Anavyoongea na crowd yake, wewe inakupa kitu, jinsi nilivyofanya show kali, au sio? Na ningekuwepo naweza kuongea lugha kama hivi, ingekuwa sio poa.
Okay.
Umeona bwana. Kingine kwenye lugha hapo hapo unatoka sasa pembeni, umeshamaliza tamasha, unakuta mafansi wanakufuata, mashabiki wanataka kupiga picha na wewe nini, umeona, wengine mapromota, au sio bwana, wanataka kuongea na wewe business.
Wow.
Kwa sasa pale ndo kunakuwa na mtihani, umeona bwana, kuongea na mtu biashara, ujue sasa pale ujue ni mwanzo mwisho, umeona.
Okay. Kiingereza.
Kwa hiyo hamna lugha, si labda tu kama vile unavyoimba, si unajua zile, no, umeona bwana, sio yani pale ni lugha mwanzo mwisho.
Left, right zile. Okay. Okay.
Kwa hiyo ingekuwa kile kitu kwa wakati ule ambacho kusema kweli nimeweza kupambana nacho na nimekiweza, kingeweza kuniongezea wigo mkubwa sana, kwa sababu sio kusema kukata tamaa, lakini time bado ipo.
Yeah.
Umeona bwana, muda bado upo. Kwa hiyo kuendelea kufanya mziki mzuri, kupambana ili mradi inapotokea tena nafasi hiyo nyingine, umeona bwana, wakukute na wewe upo katika mazingira mazuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tunaendelea kupambana hivyo hivyo kidogo kidogo.
Okay, SHOLO Mwamba, una plani za kuenda kidogo maybe kwenye zile courses za English kidogo kwa kifufu? Sijui kuna wale walimu wa Instagram wale wanatangazaga tangazaga zile, you have any plans za kufanya kitu kama hicho?
Nashukuru kwa sababu hata wizara yangu ya sanaa, tamaduni na michezo inaongozwa na Mheshimiwa Ndumbaro. Umeona bwana, yupo kiongozi wangu ambaye anaitwa Dr. Shengoma ambaye ndio nilisafiri naye kwenda Ujerumani. Kwa maana hilo swala lipo Na linafanyiwa kazi. Muda si mrefu watu wataona nikiingia darasani.
Okay, basi vizuri.
Yeah.
Lakini natamani nijue pia experience yako, tuzungumzie siku ya kwanza unapanda ndege. Unajua kila mtu anakuwa na historia yake pale, kila mtu anakuwa na kamkasa kake ambako kamemkuta pale, kawe kazuri kawe kabaya.
Ndio.
So tunatamani kusikia ya kwako experience ilikuwa.
Kusema kweli kwanza nitamani kwanza kupanda ndege ambayo inaweza kuondoka kwa masaa mengi kusafiri.
Okay. Okay.
Lakini safari yangu ya kwanza ilikuwa zaidi ya masaa 5 ambayo nilifika Dubai na Mheshimiwa Rais.
Okay.
Kipindi kile kulikuwa na tamasha la Expo Dubai.
Mhm.
Tulienda kumsupport Mheshimiwa Rais.
Mhm.
Umeona bwana, lakini safari ilikuwa ni ya masaa 5.
Okay.
Kwa sababu tayari huku nyuma nilikuwa nishaanza hizi za kwetu hapa ya Tanzania nishazichezea chezea sana.
Mhm.
Umeona, ijawa sana kitu tofauti sana, umeona bwana. Lakini hii ya kutoka nayo kwenda Ujerumani kidogo nayo iliniongezea kitu kingine, kwa sababu kukaa ndani ya ndege zaidi ya masaa 7, umeona hicho nacho.
Mhm.
Yaani kuna vitu tofauti ambavyo umeweza kukutana, lakini hapa kwa sababu hapa sometimes unasafiri lisaa moja, umeona, lisaa moja, lisaa na nusu, masaa mawili, kwa hiyo ni jambo la kawaida, umeona bwana.
Kwenda mkoani nini? Mhm.
Ila kusema kweli nizungumzie tu pale tuliposhuka kutoka Tanzania kwenda kushuka Uturuki.
Mhm.
I say.
Nini kilitokea Duga?
Pale askari wangu sio poa pale, pale sasa nilikaa pale kutafuta begi langu kutoka.
Okay.
Kutoka bwana, askari wangu tulipata tabu sana.
Oh.
Tulipata tabu sana kwa sababu tuliposhuka kwenye ndege kwenda kuchukua mabegi yalipokuwepo. I say sio poa. Tunaangalia ubao mpaka unachoka. Mara kila sehemu unaenda unatafuta ubao, unajua zile. Ili mradi uangalie ndege yetu tulioshika nayo ya Tanzania si vile vile. Sasa tulikaa karibia hata masaa 2 mpaka kwenda kuchukua mabegi yetu. Kupata mabegi yetu na kuanza safari kidogo tulikaa. Kwa hiyo tulimsubiri mpaka mwenyeji alifika pale. Tukaanza kufuatilia, umeona hivyo.
Okay, aje awasaidie sasa. Okay. Basi sawa, lakini mimi natamani pia nijue ni ipi siri ambayo mnakuwaga nayo mkiwa stejini, kwa sababu mfano kwenye matamasha ya Sauti za Busara unakuta wengi pale ni watu wa nje, hawajui hata Kiswahili, lakini una uwezo wa kuwapeleka kulia, unawapeleka kushoto, unawaambia wazunguke, unawaambia wafanye kila kitu, alafu audience inakuwa inafuata. Waga mnafanyaje yani kuweza kulink na audience kiasi kile, ama watu wenu ambao wanawatizama na kuweza kuwa control kiasi kile mkiwa stejini?
I say kwanza huu muziki wenyewe kwanza, muziki wa Singeli kwanza wenyewe. I say yani ni bahati kubwa sana sisi tumepata. Kwa sababu kwanza muziki wenyewe tu kwanza kama unavyojua sasa hivi ma DJ tu wenyewe nao sasa hivi wanaanza kujitegemea.
Yeah.
Umeona bwana, umeona DJ tu kama hivyo ana si misomisondo sijui au sio bwana?
Misondo ya.
Ana makoti wake anapiga show.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo DJ tu mwenyewe ana uwezo kusababisha crowd yote ikaanza kucheza. Umeona, kwa hiyo muziki tu wenyewe kwanza una nguvu.
All right.
Yaani muziki tu wenyewe unaamsha. Umeona bwana, kwa hiyo nikija mimi kuwipe tena wakija na wale madansa kuanza kucheza, kwa hiyo tayari mshajenga kitu kwa wale watu ambao wanaangalia, na wale watu waliokuja pale wanaangalia nyinyi nini mnafanya, mmeleta ladha gani mpya. Kwa hiyo mkija na ladha nzuri mtajikuta wale watu wote mmewainua. Sasa na sisi mziki wetu una tempo kubwa, ikidunda yani imedunda kweli.
Okay.
Umeona bwana? Kwa hiyo yani madansa wanavyocheza step zao na kila kitu, kwa hiyo kuna ya umeona.
Wanafanya wanaamsha na watu wanaangalia.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vitatu kwanza hata mimi mwenyewe ninapoenda kwenye show lazima nivizingatie. Yaani DJ Tito yani lazima kwanza nijue playlist yake, yani leo baba umepanga vipi leo? Umeona bwana? Hicho cha kwanza. Umeona, cha pili ni madansa. Umeona bwana? Wale ndo wananisupport mimi kuonyesha kwa watu, kwa sababu kuna muda mwingine kama pale Sauti za Busara. Umeona bwana, inabidi watu muwaonyeshe singeli jinsi tunavyo dance. Umeona bwana, ukiangalia mimi matamasha yangu ambayo nafanya naenda Ulaya, umeona, mnabidi kuikamata ile crowd na kuanza kuichezesha, mara mmeenda hivi, si unajua zile, mara mmeenda hivi. Yaani hao wenyewe wanafurahi na kile kitu jinsi mnavyocheza nao ndo wanachotaka. Kwa maana hiyo hivyo vitu vitatu ukivizingatia kwenye show, unaondoka nao, unaondoka nao.
Lazima iwe noma. Okay, tukiachana na Mkaanga Sumu ambaye tukikuulizaga King ni nani mara nyingi, Msaga Sumu.
Msaga sumu.
Jamani, Msaga na Mkaanga.
Yote vinaendana hiyo.
Anyways, tukiachana naye huyo, ni nani mwingine ambaye unafikiri unaweza ukampa crown ya uking kwenye Singeli?
Unajua mimi singeli nimeikuta katika mikono ya Msaga Sumu pamoja na Alidi Kapala.
Okay.
Umeona bwana? Kusema kweli sasa hivi watu wengi wanafanya mziki huu wa singeli. Lakini kuna watu mimi nakumbuka kati natoka mtaani. Umeona bwana, au sio? Au ndo yani si nisemaje, hata mimi mwenyewe hao ndo nimeenda kupambana nao. Nimewakuta kwenye game. Umeona bwana, jukwaa ambalo anapanda Msaga Sumu na Alidi Kapala, hilo jukwaa ni la moto. Umeona? Yani hakuna mtu mwingine ambaye yoyote anaweza kuperform kwenye hilo jukwaa. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu peke yangu ndio niliweza kubadilisha mziki Tandale na watu wengine kuanza kujua kwamba kumbe kuna msanii mwingine anaweza akaja. Kumbe kuna msanii mwingine anaweza akaja. Umeona, ndio hivyo jinsi ilivyokuwepo.
Okay.
Umeona, lakini hao wakifika sehemu Alidi Kapala na Msaga Sumu, yani mashabiki wote ni wa kwao.
All right.
Umeona bwana? Yani mashabiki wao wote ni wa kwao. Na walikuwa wasanii wengine nao wanafanya hizo hapo pembeni, umeona kina MC Sudi, umeona bwana, sijui akina Makaveli, si akina nani. Lakini Msaga Sumu Alidi Kapala ndio walikuwa moto moto. Kwa maana hiyo ukimtoa Msaga Sumu anayefuatia ni Alidi Kapala. Japokuwa sasa hivi Alidi Kapala sio haonekani sana kama anavyoonekana sometimes Msaga Sumu.
Okay.
Umeona bwana? Hivyo.
Okay.
Lakini ni watu ambao kwangu mimi nawaheshimu sana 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 kwa sababu hao wameweza kuweka ngazi zao fresh kabisa, na sisi tumeweza kupanda kuongezea ngazi zingine ambazo mpaka leo tumezishikilia na tunawapokea wasanii wengine wanakuja na wanafanya kazi na wanapata pesa, wanaoa, wanaacha, si unajua zile wana hivyo, kwa hiyo fresh tu.
Ndio wanaoa wanaacha. Haya bwana. Lakini mimi natamani pia nijue kia Mungu. Juzi kati Dulla Makabila alishare kupitia Insta story yake yuko anachana pale, akasema yeye mwenyewe ni mkali wa kurap. Kwa hiyo tukaona kama vile singeli na hip hop na rap kuchana fulani vitu ambavyo vipo karibu. So vipi ndugu yangu, wewe uwezo wa kuchana upo? Yaani una uwezo ukachana au tunapita kwenye singeli tu?
Kuchana kwetu sisi singeli inajulikana. Si mbona hata kwenye singeli mimi nishachana sana. Si sembe tembele bamia, ma tizozofanya ukimbie, we kama mitungi ulinikatazaga, kini tumbaku mimi nilivuta. Hivyo umeona bwana. Kwa mfano ukiangalia hata kuna nyimbo yangu ipi? Nyimbo yangu kama ipi ambayo nyingine labda na unajua kuna kama kwa mfano kama Katuona. Umeona bwana. Oya wanangu mikono juu tuombe kama umepitia changamoto. Ame. Tuwaombe wanetu wale wanaopitia msoto. Ame.
Okay.
Umeona usio? Alafu ni melody ambayo imetoka kwangu tu. Sio mtu unasema unachana lakini unajua unatembea melody ya mtu.
Okay.
Unaweza ukaichukua mistari ya mtu alafu sasa ipita nayo kwa melody yako wewe.
All right.
Kwa hiyo usiseme unachana alafu kumbe nyimbo umeimba back vocal ya mtu.
Sawa. Kwa hiyo nataka kumwambia Dulla kaimba back vocal ya mtu.
Sasa hiyo unasema wewe.
Anyways, lakini bwana mimi I was just, nilikuwa nakupa kama challenge fulani, lakini kwa nini sasa mnaamuaga kuwaachia hawa wa hip hop wao wenyewe wakati nyinyi wenyewe mnaweza mkaamua kubadilisha kabisa afu ukaifanya hip hop na ukakimbiza tu fresh?
Kwa mfano kama mimi nimeshawahi kufanya muziki nyimbo moja ya nini? Dab Singeli, nimefanya mimi Message Selector. Ukiangalia pale kuna mtu anaanza kabisa anafanya trap. Unaweza kuja kiuni lakini mwanangu utapata kichapo. Sasa ndani ya beat baba twende hapo hapo, hii ndo Dab Singeli. Au sio bwana? Yani nimefanya trap. Kwa maana hiyo na ndio maana nakwambia kuna utofauti mkubwa kati yangu mimi na wasanii wengine wa Singeli.
Okay.
Mimi mziki wangu unaporekodi na DJ Tito unarudi tena kwa Mensen Selector.
Unaenda kutengenezwa tena.
Unaenda kutengenezwa tena.
Wow.
Mwingine anachukua tu ile ile singeli ile ile tu yale yale mabati tu pa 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 pa, oya masela si chula si ile, unajua zile au sio? Hawafanyi hata editing. Au sio bwana?
Okay.
Unatoka tu mziki hivyo hivyo.
All right.
Na ndio maana ukiangalia mimi mziki wangu naweza nikatoa usiwe mkubwa hivyo. Au sio bwana, ule ukaiti yani kwa watu si hivi na vile, lakini ni content ambayo mtu akikaa anasema yes,
Huyu alifanya kitu cha msingi.
huyu mwanamuziki.
Yeah.
Unajua kuna msanii na mwanamuziki.
Okay.
Umeona? Yaani kuna msanii na mwanamuziki.
Na kuna mwanamuziki.
Msanii ndo kama vile unaona kina Mwijaku, kina nani, wote wasanii wale tunajua.
Okay.
Lakini kuna mwanamuziki.
All right.
Au sio bwana?
Kwa hiyo lazima ukae chini utengeneze mziki unapofika kwa watu paka kwa makompoza wengine. Mtu akisikia anasema yes, kweli hao washikaji walikaa chini walitengeneza mziki.
Wakatengeneza kitu. Okay. Sasa mimi natamani niambie, tangu umeanza kuachia ngoma zako zote ambazo umeziachia, ni ngoma gani ambayo siku zote ni ngoma yako pendwa kutoka kwako mwenyewe?
Ah, ise swali gumu.
Yeah, na hatutaki ziwe zote. Tunataka moja tu ambayo ndo pendwa.
Ah, ise. Ah, swali gumu sana sana, lakini ise hasa sasa hivi tatizo na tupo na Katona. Katona unajua nayo kitu.
Yeah, noma.
Tuona bwana ise kali sana sana sana. Lakini kama una ghetto mwanangu onyesha fumbi.
Unajua watu wa Arusha si hatujui kucheza singeli. Lakini I love singeli. Yaani unajua mimi huwezi amini nimekuja kuijua singeli. Yaani si nikwambieje, nimekuja Dar es Salaam ile sana ndo nikaanza kuijua singeli vizuri na kuwajua wasanii wengi wa singeli, kwa sababu unajua kaskazini kule singeli sisi yani sio kivile. Lakini mnafanya vizuri sana. Ila mimi ngoma yako ambayo naipenda ni Irudiwe.
Ah, ise. Oya, sijasikia miruzi kati sana taka irudiwe mwanzo liwe.
Ningejua kucheza singeli mimi leo ambacho ningewafanyia kwenye spotlight msije niamini. Yaani so mimi natamani tuingie kwenye mahusiano bwana ya huyu jamaa hapa mgeni wangu.
Mama we.
Hivi ndugu yangu, wewe mapenzi waga yanakunyoosha au waga unanyoosha watoto wa watu kwenye mahusiano? Maana unajua wauni na nyie mnajua kupenda saa nyingine.
Alafu tunachukuaga watoto wakali.
Nakwambia.
Hakuna muuni ambaye siku zote yani anapaga golongondo.
Bovu. Ah ah.
Unapataga visu.
Aha.
Umeona bwana? Ya. Kwanza niseme tu mimi mtoto wa kiume au sio bwana, ambaye nimekamilika kabisa lijali. Umeona bwana? Mahusiano, hakuna mtu asiyependa mahusiano. Mahusiano yapo. Umeona bwana? Lakini mimi hapa sipendagi sana kuambiaga Watanzania ni kwamba nipo hivi, msichana wangu huyu, umeona si hivi na vile si nini, umeona bwana.
Mhm. Mhm. Natakaga ufiche. Mhm.
Lakini unaweza kuwaona watoto wangu
Mhm. Kajua tu mama yupoje.
hivyo, lakini yani hakuna yani hivi, labda mpaka mtu yani mtu aje nyumbani kweli, umeona, ndo anaweza akapata bahati hiyo, umeona bwana.
Mhm. Kumuona.
Lakini mara nyingi sipendagi sana kuwekaga hadharani hivyo vitu kwa sababu kweli kabisa ya
Kuna pressure nyingi kwenye mitandao. Yeah. So mimi natamani niambie kwenye historia yako sasa, huko nyuma, sitaki kabisa kuharibu haya yaliyoko. Huko nyuma huko sasa, kipindi hicho cha ujana mwingi. Ulishawahi kufumaniwa au kufumania au kwa namna fulani kugonganisha watu kwa sababu wenyewe watu wa kiume wenyewe?
Da.
Hiyo ni zamani. Jamani, naomba tuzingatie neno zamani.
Hizo zamani za kale.
Zamani za ujana, tuzingatie.
Kan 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 kan. Ah, ise. Ayo. Mimi nakumbuka tu kuna demo mmoja nishawahi kumpendaga. Ah, nilimpenda sana. Sema sasa ndio ilikuwa kipindi hicho sasa ndo unajua maisha ya Tandale yale. Unajua mnaona kama nyinyi Chuga mnasema Chuga nyinyi wote hivi na vile. Tandale unapajua?
Namasikia.
Ah, wewe. Unajua sometimes nashangaga sana tu si Chuga. Oya, kuna sehemu inaitwa Tandale hapo.
Mhm.
Ndio ukiingia ndani hapo sio Tandale si uwanja afisi.
Mhm.
Si Tandale si kwa Chakabovu, Tandale si kwa Mtogole, umeona Tandale si kwa Tumbo, umeona Tandale si Popobawa, umeona unajua sio poa, si chumba kimoja, si watoto wa lodi sijui, umeona bwana.
Mhm. Mhm. Oh, oh.
Noma. I say umo ndani yani umo kuna mchanganyiko wa kila rangi.
All right.
Kuna watu wa tofauti tofauti.
Mhm.
Umeona bwana. Kwa sasa enzi hizo bwana, kama unavyosema zamani za kale hizo, na mtoto bwana nilimpenda. Kwenye kumpenda bwana, sasa mimi ni msela.
Okay.
Yaani mimi ni msela, yani si nikwambiaje mshikaji wangu.
Okay.
Umeona bwana?
Mhm.
Yani mimi ni msela. Si mnavyosema sina hapa ipo.
Mhm.
Sasa na mimi sasa ndo dudu yani ndo lipo kweli linaning'inia yani hizo unajua zile pacheti ya kwenda.
Okay. Ah, ah.
Umeona bwana?
Mhm.
Alafu sasa kuna mshikaji tena mwingine.
Mhm.
Yule demu naye msichana wake.
Oh, oh.
Umeona bwana?
Okay.
Kwa hiyo kwenye mambo ya mahusiano huko na huko, mshikaji akamwambia bwana, hebu chagua kati ya huyu na huyu, unamtaka nani?
Unataka nani? Oh, oh.
Ah, mbabe nikatoswa hiyo askari wangu.
Kachaguliwa mwingine. Aya!
Askari wangu. Ah, sio poa. Kwa hiyo nikija kwenye swala la mahusiano sometime ndio maana sipendagi sana Tuangaliaga mambo mengine sometimes nakaushaga naangaliaga mambo yako tu.
Kuiongelea au kuiweka sana. Okay, basi lakini nataka unikumbushe geto lako la kwanza lilikuwa la shilingi ngapi? Ile ndio umetoka home umeenda kujitegemea sasa.
Sasa
Na humo ndani kwa kunafanana naye.
mimi katika maisha yangu sema mimi nimezaliwa Tandale, lakini sasa mimi mzee wangu jua alikuwa anapiga kitengo katika mazingira ya mambo ya maji maji haya.
Aha.
Kwa hiyo mchele mchele kidogo ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Unajua zile, kwa mimi sijalala yale mazingira yale mageto mabovu zile.
Aha.
Mimi kwanza mimi nahama tu home kwanza Tandale mara kwanza, unajua ndakwambia naingia zangu Kunduchi.
Ah ah. Kwa hiyo ilikuwa unyamwezi mwingi.
Mara kwanza tu, unajua zile. Sasa oya, asikwambie mtu hakuna muziki ambayo sometimes watu wanapiga show kama singeli. Singeli kila siku watu wana perform, mshikaji wangu.
Yep. Sasa
Wewe mwenyewe si umeona umenitafuta wiki nzima umekuja kunipata leo.
Yani yuko Morogoro, yuko wapi?
Unaona oya baba kila siku umeona askari wangu kwa hiyo yani time yani umeona.
Lakini wanasema kwamba Singeli mnaongoza kwa kufanya shows za bei rahisi sana. Is that true?
Sasa hiyo kila mtu
Na red card yake.
na mipango yake, si unajua zile. Unaweza kusema bei rahisi, lakini ujue asikwambie mtu ujue milioni 500,000, 800,000. Oh, famasiala ni askari wangu, si unajua zile.
Hela nyingi bwana.
Umeona mbona watu kibao wanaenda kufanya matamasha hapa, si special appearance, tunajua watu wanaokota begani hivi na vile.
Okay.
Lakini sasa sometimes unamkuta mtu anaenda zake shamba, anapiga show Jumatatu, eti anapiga show Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Alafu anaokota sometimes unajua zile milioni na nusu, milioni 200,000, so unajua zile milioni akija kukusanya, akirudi nyumbani hapa akienda kukaa ghetto pale kibunda kimekaa hivi atakujua nani?
Pesa ndefu.
Kwa hiyo unajua kuna life sometime ipo na kuna life haipo. Unajua zile. Sasa sometime unakuta mtu unapanda kiwango, kwa hiyo unapopata kiwango sometime kuna vitu vingine ndio unakuwa unavipunguza, umeona?
Unapunguza. Alright.
Lakini no, usikatae hela, unajua zile. Mr Blue Blaza anakwambia mwamba usikatae hela. Yaani hakuna kitu kama hicho. Si unajua zile askari wangu.
Kila hela ina kazi bwana.
Yaani usikatae hela ni askari wangu. Si unajua kikubwa zaidi angalia huyu ana make sense kwenye biashara yako au sio bwana? Ukifanya hivyo itapata kitu au sio? Unafanya.
Alright.
Umeona, kwa sababu muda mgoji mtu mshikaji wangu.
Kabisa.
Si unajua zile. Mwenyewe si umeona kuna watu sasa hivi wanaenda kwa mtu anapiga kiingilio bia mshikaji wangu.
Yeah.
Au hujui kama kuna bendi sasa hivi zinapiga kiingilio bia na watu ukifuatilia stori zao kwa nyuma, si unajua zile kwa mtu anatunzwa mamilioni ya mapesa, anatembelea magari hivi na vile na kila kitu, lakini sasa hivi ujue unaenda naye sawa.
Yeah, bia mlangoni.
Si unajua zile.
Yeah.
Wasanii ujue askari wangu sio poa, walikuwa ni wakubwa na kila kitu, lakini sasa hivi unaenda nao sawa.
Alright.
Au sio bwana? Kwa hiyo usidharau kitu kikubwa zaidi kuheshimu tu.
Okay, lastly kabla tujaanza kuzungumzia mipango ya mwaka huu tumalize, mimi natamani uniambie ama uwape siri kwa sababu unajua umaarufu unakujaga afu unaondoka. Na shida ya umaarufu wa bongo unalevya alafu unawahi sana kuondoka usipoweza kuutumia.
Yeah.
Ila wewe uko hapo siku zote, wewe mwenyewe umesema siku zote unafanya vizuri, siku zote unatoa ngoma kali, videos kali, yani vitu vyako viko vimenyooka in short.
Yeah.
Sasa umewezaje sasa kuweza kumaintain jina lako kuendelea kuwepo na jina lako kutokupotea?
Unajua singeli na mtaa ni kitu kimoja. Sasa wengi wao wakishapata nafasi kidogo wanauacha mtaa.
Okay.
Umeona? Na asikwambie mtu wanawake si wanang'onga, si ndo Mbeya si nini, au si? Sasa masela ndo anang'onga kuliko hata mademu. Yaani masela ndo akikukalia kikao, yule mtoto anajisahau siku hizi si vile vile si wanakukataa, mbona ni mtaani ndio unaingia, oh mfalume akubariki kwao si hivi na vile. Lakini si umetuona mabichi boy tunaingia mtaani na mtaa una respect. So unajua zile mzazi, mtoto, mama, ni kila mtu akikuona mwenyewe anasema yes, Sholo Mwamba huyu hapa amekuja mtaani na nipo nao kila siku.
Okay.
Kwa hiyo ile ndio kitu ambacho mpaka kesho kinanifanya mimi naenda nacho sawa.
Uendelee kuwepo.
Na mimi hujanisikia hata siku moja sijui Sholo Mwamba si kavaa kikuku sijui Sholo Mwamba si kajiua sijui Sholo, hizo mimi sina hizo pigo hizo. Mimi na life langu ambalo yani la mtaa ambalo naishi nalo, na ndio maana mpaka kesho nikipanda kwenye jukwaa mtaa unainuka, naondoka na watu wangu hivyo yani.
Okay. Kazi juu ya kazi.
Umeona kwa mtaa yani wana mtaa ndo akisema Sholo tumekuchoka, basi ndo hao watu watasema wamenichoka.
Nyamwezi mwingi. Okay.
Umeona? Lakini kama mimi naenda sawa na mtaa basi ujue mpaka kesho yani. Umeona huo na ustaa au maarufu unakuja mara hii mara moja tu.
Mara moja.
Babalani hapa hata tukitembea sasa hivi tukikutana na Daz Baba, unajua anajulikana tu ni Daz Baba tu.
Yeah.
Ushanielewa bwana? Mpe jukwaa lake anaimba kama kawaida na fresh. Kwa hiyo hivyo vingine ni wewe mwenyewe kujiongeza tu.
Okay.
Umeona bwana? Kuna watu wana pesa mifukoni na waongei, wapo mtaani ni kimya, sio unajua zile. Wewe hata hujui kama mtu ana mchele au ana.
Kinakubali bwana. Lakini lastly natamani uzungumze sana mashabiki zako, waambie pia plans za mwaka huu zimekaaje kwa sababu ndo kwanza mwaka tunauanza.
Yeah. Bwana wa Tanzania pamoja na wapenda burudani kwa ujumla, wana singeli yote, au sio bwana? Kapteni hapa Sholo Mwamba, Mwamba Geo Chuma Nondo Stili Waya. Bwana 2024 kuna vitu vingi vinakuja. Tukae tu hapo hapo, au sio? Kwa kutulia. Kuna vitu vingi sana vinakuja, mziki mzuri, mavideo makali, au sio bwana? Bila kusahau, najua sasa hivi tunaingia mwezi wa pili, mwezi wa tuzo, au sio bwana? Bwana singeli katuona hilo hapo, au sio? Hivyo
Tuzo ziendelee kukaa. Anyways, ilikuwa ni wakati mzuri sana nilokuwa nao na Sholo Mwamba humu ndani and I hope umeenjoy. Bwana, shara nyingi sana ziende kwako kwa sababu unajua umetisha sana kuibuka. Tunajua ratiba yako ilikuwa ngumu sana lakini ume make it, umefika hapa. So shara nyingi sana ziende kwako. Lakini shara nyingi sana ziende kwa Chucks ambaye amehusika pia kwenye kuproduce show kuanzia mwanzo hadi mwisho. Shara nyingi sana ziende kwa aliyesimama nyuma ya kamera ni Ben Wright, alikuwa anahusika na kwenye sauti pia kahusika. TX Angel na Brian, makeup kahusika Victoria Charles. Alafu mimi na wewe tutaonana tena siku ya kesho, ila kwa sasa hivi sasa Sholo Mwamba sijui atachagua kipi kucheza, hapana, hatuna redio humu ndani, ila atatupa kajambo kidogo alafu tunaendelea na burudani mfululizo.
Alo we kama una geto mwanangu, onyesha funguo, basi we kimbia, we kimbia mbio mbio, mwanangu memona chula kitenesi ndani ya dera, ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera, kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. Basi tunamshukuru Jah kutuepusha na mabala, tulishinda njaa mpaka sasa tunang'aa. Oh Sagodi, thank you Sagodi. Katuona Mungu ame.
Tuona kweli.
Spotlight.